Tunataka kutoa dhiki, tulete raha kwa Wakenya. Nataka kuona kama nyuso ya Wakenya inatabasamu, na tabasamu itakuja kama tumepigana na wale maadui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Umaskini adui wetu mkubwa sana. Mtaona mabadiliko makubwa. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ana chakula. Hakuna Mkenya mmoja atalala na njaa bila chakula. Kila Mkenya atakuwa na chakula, atakuwa na nyumba ya sawasawa ya kuishi ndani yake. Hata kodi ya nyumba bei yake itarudi chini. Unaona vizuri? Gharama ya maisha itateremka, bei ya unga itateremka, bei ya mafuta itateremka. Hata mambo ya karo itakuwa hakuna. Watoto watasoma kuanzia darasa ya kwanza mpaka darasa ya 12 bila malipo yoyote. Hii ni Kenya ambayo tunataka kujenga. Tutaleta maji karibu na wananchi. Tutajenga miundo msingi, barabara zitabadilisha, zitakuwa nyoka nyeusi. Mambo ya stima itakuja karibu na wananchi na gharama itakwenda chini. Tunaona vizuri? Viwanda tutajenga hapo katika taifa letu la Kenya ili vijana wapate ajira. Vijana wapate ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka hazina mpya ambaye hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Wale watu wa jua kali tunashughulikia vilivyo. Tumesema tunaleta kitu inaitwa recognition of prior learning, utambulisho ya ujuzi. Hata kama wewe hukusoma, wewe huna shahada ya masomo, utapewa shahada ya ujuzi ya kazi yako. Hiyo itawezesha wewe kupata kandarasi kutoka kwa miradi ya serikali. Tumeelewana vizuri?